Juaje mazingira ya mlango? Mazingira ya mlango, mlango huwa una geti, una komeo, una kufuri, una kifungo, lakini pia mlango una mlinzi. Mlango pia kuna milango ya kisasa siku hizi ya password. Unakuta mlango una password zake. Kama mlango una password, maana yake itahitaji mtu anayezijua zile password, atakapobonyeza atashughulika nazo. Naomba huyu mtoto awekwe vizuri. Nilienda Kakola Buria, nikafikiri tutapewa ufunguo wa kufungua ili tuingie. Tulipoingia hospitali, tunampeleka ndugu yangu hospitali ya humo Mgodini. Kafika pale naambiwa chukua hii kadi. Ukifika pale mlangoni unasogeza mlangoni, mlango utafunguka. Alafu unauona ukuta kama uko flat hivi, flat. Kaenda unasogeza tu kale kadi, mlango unafunguka. Sasa ukienda na kadi isiyohusika, mlango haufunguki. Wewe nenda benki kama hujui password, kama kuna hela itatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna password bado pia ni sehemu ya milango, lakini pia kuna vitasa. Vitasa hivi vinaweza vikawa ni mazingira ya kwenye milango na kadhalika na kadhalika. Milango inaweza kuwa na mazingira kama haya. Lakini tukiangalia kwenye kitabu kile cha Isaya 45 mstari wa kwanza, tuyaone hayo mazingira ya mlango ulivyo. Tunaangalia mazingira ya mlango kwanza. Isaya 45, sorry, 45 Isaya mstari wa kwanza anasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungua. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Hayo ndio makufuri, zile loki zinazowekwa pale, fungo. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa na mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana nikutiaye nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Hapo tunaona mazingira ya mlango kwamba atampa mlango uliofunguliwa kwa kufanyaje? Atalegeza viuno vya wafalme. Mfalme amiri jeshi mkuu wa nchi, kwa lugha nyingine ni mfalme anayelinda pale, yupo pale kwa mujibu wa taratibu za mtawala. Mtawala mlangoni akishambuliwa, basi huwezi ukaingia kumtoa mtu wako aliye gerezani mpaka umepambana na mamlaka iliyoko pale mlangoni. Hata Yesu alipokuwa kaburini aliwekewa kufuri pale juu, kulikuwa na jiwe. Lile jiwe lilikuwa ni kifuniko cha mlango wa kuingilia kwenye kaburi hilo. Kwa hiyo wakaweka jiwe zito, na Yesu ili atoke pale, mlango ufunguke. Unafungukaje mlango? Lile jiwe linaviringishwa na malaika. Wakati linaviringishwa, lile kufuri linaondolewa. Je, wale walinzi wako wapi? Wanapigwa kwanza, wanazilai, alafu baadaye lile jiwe linazungurushwa, linatolewa pale, loki zinaondolewa, mlango unafunguliwa. Anastahili kufungua mlango. Kwa hiyo unaona lile lango likafunguliwa likawa wazi, kwa sababu kuna walinzi wameshughulikiwa wa kaburi, na lile jiwe ambalo limetumika kama geti linaondolewa. Hayo ni mazingira. Wewe jua pengine kwenye mlango ameweka nini cha kufungia, kuzuia. Iko milango mbalimbali. Mtu ana nyumba yake ni underground, hapa anapiga bampa alafu anaweka kadirisha kadogo tu, anajua namna ya kuingia pale, atavunja hapo na atatoboa, ataingia. Kwa hiyo kuna mazingira ya milango ya fahamu. Tunaposemea habari ya milango kufunguliwa, ujue baadhi ya mazingira. Kwenye kitabu cha Mathayo pia, Matendo ya Mitume sura ya 12, tuone jinsi mazingira ya mlango yalivyokuwa. Mlango wa gerezani, wakati Petro amekamatwa, Yakobo amechinjwa. Sasa kulikuwa na mazingira ya mlango wa gereza alikokuwa amewekwa. Mstari wa 4, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nao Kanisa lilimwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati wa Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Walinzi mbele ya mlango. Kwa hiyo kwenye mlango kunakuwa na walinzi, lakini pia kuna kufuri, loki zake zimefungwa, lakini bado haitoshi. Mara malaika Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro bavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge ukavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuata. Akatoka nje akamfuata, mara hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na lindo la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia, hilo geti kabisa sasa mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Wakapita lindo la kwanza, pita zuio la pili, pita zuio la tatu. Baada ya kupita zuio hilo la nne, geti likafunguka tayari. Hao walinzi wako wapi? Petro anaondoka zake. Kwa hiyo mlango ukifunguliwa, una ruhusa ya kuondoka, una ruhusa ya kuingia na kutoka. Kuna ruhusa ya vitu kupitishwa viingie ama kupitishwa viondoke. Kwa hiyo mlango una siri kubwa sana ya kuzuilia. Tutajifunza tu milango kadhaa kwenye maisha muhimu sana kufunguliwa, na tutaona mifano. Sasa kwenye mazingira ya namna hii ya mlango, baada ya kuyaona mazingira ya mlango yalivyo, inatupa kufikiri kwa kina, kumbe mlango kufunguka sio rahisi, sio rahisi sana mlango kuwa wazi, kwa sababu ya mazingira haya ya mlango sio jambo jepesi kufunguka. Lakini kuna mambo mawili yanaweza kufanya mlango kufunguka. Jambo la kwanza, kanuni. Kanuni kwa habari ya kufungua mlango. Kufunguliwa mlango sio jambo jepesi sana, bali ni kanuni, na kanuni ya kufungua ni jambo la kwanza, lakini pia ufunguo sahihi ni jambo la pili. Kanuni ya kwanza, kanuni sahihi, kanuni ya kufungua, lakini pia ufunguo sahihi. Kwenye mlango kufunguliwa kulingana na mazingira, tutapata namna mbili zenye kurahisisha kufungua mlango. Kanuni ya kufungua mlango, na hiyo kanuni inategemea na aina ya huo mlango, inategemea na aina ya huo mlango, lakini pia ni lazima kuona ufunguo sahihi kwa habari ya huo mlango, kwa sababu kama ufunguo hautakuwa sahihi, sio rahisi ukafungua. Hata kama unafungua ukafika, lakini usijue namna ya kufungua. Juzi nilikuwa nafundisha wiki ile kurejesha vilivyopotea, nikasema kanuni ya kurejesha vilivyopotea, jambo la kwanza lazima ujue ubaini kilichopotea. Jambo la pili ujue sababu ya kupotea, na jambo la mwisho ndio uchukue hatua ya kushughulikia kurudisha. Sasa basi, kama mtu hajabaini aina ya kifungo, hawezi kutumia, atatumia kanuni gani? Lakini kama haitoshi, atatumia ufunguo gani? Ufunguo. Bwana asifiwe. Kanuni ni msingi wa kufungua mlango uliofungwa. Ziko kanuni zitatumika. Nimekwambia mimi nikaambiwa ukipeleka kakadi ndio utakuwa umefungua mlango. Kuna vitufe tunaambiwa bonyeza mlango utafunguka. Kuna namba tu utaambiwa ingiza namba alafu mlango utafunguka. Password fulani andika neno alafu mlango. Weka msimbo fulani neno litafunguka. Kama hautajua utabaki pale unaulazimisha mlango na umekugomea. Kumbe kuna kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Na swala la mlango kufunguka linapigwa vita sana, kwa sababu inategemea aliyeufunga nia yake ni nini. Yaani vita ni kali sana ya kuzuia usifungue.
Sio rahisi sana kwenda kulitoa jiwe kwenye kaburi la Yesu. Ndio maana kuna walinzi wamewekwa. Sio rahisi sana kumtoa gerezani Petro mpaka uende kwa kanuni, maana kuna walinzi bado. Na ndio maana kufunguliwa mlango kwa aliyeweka ana nia gani, aliyefunga mlango ana nia gani. Kwa hiyo sio rahisi kufungua, maana mwenye kufunga ana nia gani. Hapendi kuona unafunguliwa mlango mbele yako. Na kuna watu milango ilifunguka, lakini wakaona tena upinzani mkali. Kwa nini? Hawajafurahia maadui kuona mlango wako kufunguka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu mmoja anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanaonipinga. Korinto wa kwanza sura ya 16, sura ya 9 mstari wa 16. Korinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16. Najaribu kukuonyesha jinsi mazingira yalivyo na vita. Mlango kufunguliwa ni vita moja kali mno. Anasema hivi, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipinga. Asante. Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini ajabu wako wengi wanipingao. Unaweza kujiuliza, sasa huo mlango umefunguka hivi, alafu upinzani mbona ni mkubwa hivi? Ila mlango umefunguka, lakini upinzani mbona ni mkubwa namna hii? Nazuiliwa tu tena. Kumbe hata kufunguliwa mlango hawakufurahi sana wanaopinga. Hawa wapinzani walioinuka hawakuwahi kufurahi wewe kufunguliwa mlango. Kwa hiyo mlango kufunguka wakati mwingine ni vita kali. Utakutana upinzani mkubwa, kwa sababu anajua hasara atakayoipata baada ya mlango wako kufunguka. Kwa hiyo swala la mlango wako kufunguliwa wa baraka, wa neema, wa mafanikio sio kitu chepesi, sio rahisi kama hivyo. Lazima ushughulike haswa. Usiposhughulika mlango unabaki hivyo hivyo. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 12. Basi nalipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumuona Tito ndugu yangu, bali niliagana nao nikaondoka kwenda Makedonia. Paulo amefunguliwa mlango alipofika mji fulani, akafunguliwa mlango, lakini kuna mtu akamkosa, hakuona raha ya kuendelea kubaki pale, japo mlango umefunguka, lakini kuna watu muhimu sana. Baada ya mlango kufunguka, kuna watu muhimu nitakaopaswa kukutana nao ili sasa kuwa supporter kwa habari ya mlango uliofunguliwa. Umefunguliwa mlango wa injili, umefunguliwa mlango wa huduma, lakini amekosekana mtu. Unaondoka, japo mlango umefunguka, lakini sijapata raha. Bwana asifiwe. Nzuri ni ipi? Nzuri hapo ni kwamba mlango unapofunguliwa, Bwana asimamishe watu sahihi baada ya mlango kufunguka, ili kusudi ufurahie kufunguka mlango. Maana kama utafunguliwa alafu mazingira bado. Kwa hiyo katika mlango kufunguliwa kikamilifu, Bwana ufungue mlango na asimamishe watu sahihi, ambapo mlango ukifunguka iwe furaha. Na kwa nini unafunguka alafu unakutana jambo la kukuhuzunisha? Ni upinzani ule ule anaosema kwamba huko mlango nimeona nimefunguliwa mlango mpana mkubwa wa kufaa sana, lakini wanaonipinga ni wengi. Kuna vipingamizi bado. Kwa hiyo kwa nini vipingamizi? Kwa sababu hata kufunguka mlango ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Nikuonyeshe kanuni chache zilizotumika kufungua milango. Jambo la kwanza kwenye kanuni, kumbuka Yesu ni msingi wa kanuni zote. Yesu, kabla tujaviona hizo kanuni, Yesu ni kanuni yeye ni msingi wa kanuni zote za kufunguliwa milango. Lakini Yesu pia yeye ni msingi wa funguo zote za kufungulia milango. Tuone kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza, Ya mlango kufunguliwa, ili ufunguliwe mlango mbele yako, ni lazima ujitambue. Jambo la kwanza, ujitambue. Kuna wakati mtu kama hajitambui hawezi kushughulika kufungua milango. Nafahamu watoto wadogo nyumbani hawezi kufungua milango na mageti, inabidi mnene mkafungue nyinyi watu wazima mnaojitambua. Kwa hiyo kuna milango haiwezi kufunguka kwako kama hata ujielewi. Unataka mlango wa kufanikiwa eneo pengine la ndoa ufunguke, wakati wewe hata ujitambui, sio rahisi ukaona linafunguka. Mpaka yule aliyejitambua akaanza kufanya juhudi ya kutafuta. Watoto wadogo zinaweza zikawekwa fursa nyingi, lakini kwa sababu bado wao hawajajitambua hawezi wakaingia kwenye zile fursa. Lakini waliojitambua wana uwezo wa kushughulika kwamba sinaona kama ni mlango wa neema umefunguka, fursa zimetokea. Hapakuwa na hiki, lakini hiki kinahitajika kwa sasa kwa kasi mno. Kwa hiyo wanaojitambua wanaona kama ni fursa na wanaishughulikia. Mlango umefunguka na wao wanadili kutafuta hiyo milango ifunguke kwao pia, iwe ni kiuchumi, iwe ni kiafya. Milango inahitaji ifunguliwe, lakini kanuni lazima kwanza watu wamejitambua. Tumeona kwenye kitabu cha Matendo 12, kwenye kitabu cha Matendo 12, kitabu cha Matendo ya Mitume 12 kinazungumzia habari ya Petro alipokuwa gerezani. Kanisa lilifanya jambo la juhudi, wakajishughulisha. Kujituma ni kujishughulisha, ni kujibidisha. Unapojibidisha ni moja ya kanuni yenye kufungua milango ya baraka, ni moja ya kanuni ya kufungulia milango. Mtu yeyote ambaye hatakuwa na bidii, hatakuwa na juhudi, hatakuwa na nguvu, atakuwa dhaifu, atakuwa legevu, atakuwa mzembe. Kuna milango huwezi ukaifungua wewe. Kwa nini ameandika push au sukuma? Huwezi ukasukuma kama uko dhaifu. Ni nguvu hapo, ni jitihada. Mlango unafunguka kwa kanuni: kujituma, bidii ama kujishughulisha. Hiyo ni aina ya kujituma, ndipo mlango unaweza kufunguka. Jambo la tatu ni utayari, utayari wa kujitoa, utayari wa kutoa maombi, utayari wa kutoa nafasi, utayari wa kutoa sadaka. Nimezungumzia sadaka kwa malengo kwenye eneo hili, lakini kukiwa kunatokea kwenye ujumbe wa Bwana ambao Mungu amenipa huu ujumbe, ni kama ulikuwa unataka kuingilia na ujumbe. Kumbe ile milango ifunguliwe pia, kutoa kuna sehemu yake kubwa sana. Mungu anataka utoe nafasi yako, utoe muda wako, lakini atataka utoe nguvu zako ili milango ifunguke. Lakini sasa mtu kama atakuwa sio mwaminifu katika kutoa, kuna milango inafunguka. Watu walimtolea Bwana, milango ikafunguka. Nilikuwa namwombea mwanangu mmoja kutoka Mwanza, akaniambia, mimi mchungaji, naamini baada ya maombi naamini katika kutoa sadaka pia. Naamini maombi, lakini naamini pia katika sadaka. Kwa hiyo tunapomaliza maombi haya ya mfungo, mimi nitatoa sadaka. Ninaamini kwamba Kornelio alimtolea Mungu sadaka na maombi, na mimi naamini hivyo. Tukimaliza maombi, ninapomshukuru Mungu kwa maombi haya, ninaambatanisha na sadaka yangu. Nikamwambia haina shida, hiyo nia ni nzuri, inakufaa, fanya, Mungu ataonekana. Tulivyomaliza maombi, akaniambia, mimi mtumishi wa Bwana ninatoa hiki. Akafanya jambo lake alilofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika habari ya kutoa ni mojawapo ya kanuni za milango kufunguka. Kama unaamini tu kwamba milango itafunguka yenyewe, kuna watu wanaigusa milango na inafunguka kwa kutoa sadaka. Kwenye kitabu kile cha Hesabu kuna mtu mmoja anaijua kanuni hii ya kufungua milango, mbingu zifunguke, ya kutoa. Anaijuaje wakati yeye ni mwaguzi tu? Mwaguzi hana cha kwake, mashetani hawana cha kwao, yote walikopa kutoka kwa Bwana. Hata kutoa dhabihu na dhabihu za mbuzi, kutoa damu, walikuwa wanatoa katika habari ya Wayahudi, walifanya hivyo.
Baada ya Kristo kutolewa ndio imebaki, lakini hakuna chochote kinafanyika kule gizani ambacho hakikuwa original ya Mungu. Wao wamekigeuza sasa matumizi yake kwa matakwa yao binafsi. Akamwambia yule aliyekuwa anataka amlanie Israeli, akamwambia tuandae madhabahu, leta sadaka hapo, tutoe dhabihu, Bwana milango ifunguke, Bwana atutembelee. Lakini tutafanyaje Bwana kututembelea? Tutoe sadaka ili milango ifunguke. Ile sadaka ilihesabika kama kubisha hodi, alafu Bwana aitikie afungue mlango. Wakafanya mara ya kwanza, akamwambia Bwana akajifunua, akawalani wale badala ya kuwalani akawabariki. Akajifunua akamwambia sasa umewalani, umewabariki tena, haya leta sadaka tena. Akatengeneza madhabahu tena. Ukisoma Hesabu 22 mpaka 24 utazikuta hizo habari. Akamwambia tuandae sadaka tena, wakaandaa wakaweka hapo. Bwana akashuka tena akasema lile lile, akasema sasa sijarizika bado, andaa sadaka tufanye tena. Milango inafunguka kwa njia ya sadaka, ambapo sio rahisi sana ukaelewa kama umebunguliwa, na somo lililotangulia likurahisishia kuelewa ninachokiongea kwa habari ya milango kufunguliwa kwa njia ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanuni moja nzuri ambayo wengine imewafungulia milango na wanamuona Bwana akiwafadhili na akiwafanikisha. Matendo ya mtu, matendo mema, mwenendo mzuri, tabia njema vinaweza vikawa ni kanuni mojawapo ya milango kufunguka. Wewe unaweza ukatoa sadaka zako nyingi, halafu hata mwenendo na matendo yako hayako sawa sawa, milango haiwezi kufunguka. Kuna kanuni unakosea, unazichanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio tofauti kati ya manabii wa uongo na manabii wa kweli. Ni kumhubiri mtu amtolee Bwana milango ifunguke, lakini hamfundishi maisha ya kumcha Mungu na kuacha dhambi. Iwe ana wake wawili, ana wake saba, iwe anakunywa na pombe, iwe anafanya lakini wewe toa bana, toa milango ifunguke. Ajenda ni moja tu, kutoa ifunguke milango, bila kumfundisha maadili ya watu waliookoka, bila kumfundisha. Kwa hiyo kukwambia tu kwamba utoaji unafungua milango ni kanuni ya kufungua milango, bila kumfundisha maadili. Mtu mmoja anawaambia watu hivi, mnatoa zaka za mnanaa na binzari, lakini mmeacha mambo ya adili na rehema. Siwaambii myaache hayo, lakini haya yanapaswa kupewa nafasi. Hata hayo nayo msiache. Lakini ninyi mmejikita tu kwenye kutoa, lakini bila kuzingatia maadili. Hata Kornelio alimtolea Bwana dhabihu zake, lakini alikuwa mcha Mungu kwa sababu ya uchaji Mungu wake, ile utaua wake, na bado alikuwa ni mwombaji. Yanaambatana pamoja. Nikikwambia kutoa peke yake bila kuzingatia maisha yako ya kiroho, uadilifu wako, nitaingia kwenye wale wale. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wana ushuhuda baada ya kumtolea Bwana. Nini kilifanyika kwenye maisha yao? Baada ya kutoa kuna kitu gani Mungu alifanya? Walitoa nafasi yao, walitoa muda wao, walitoa nguvu zao, walitoa fedha zao. Nini kilifanyika? Kuna watu waliofanya ukarimu wa kujitoa, alafu alichokifanya Mungu huwezi kukilinganisha hata na ukarimu wao waliofanya. Zaidi, aya, wewe umewashonea yatima, umewashonea wajane, alafu wewe siku umekufa unafufuka. Kwani kufufuka na kutoa hiyo sadaka ukikompea inaweza vikawa pengine ni malipo ya kutoa. Yaani mtu afe afariki, wacha kuzirai, afe alafu afufuke, lakini alikuwa anamtolea Bwana. Aya, wewe unapika pilau yako, wali wako, unapika chakula, anakula Elisha, alafu wewe unabeba mimba, tatizo la muda mrefu. Unampikia Elia konzi moja ya chakula kama sadaka unayoitoa kwake, alafu wewe unanusurika na janga la kifo na njaa iliyokuwa imetanda miaka ya kutosha. Unakuwa ni mtu uliyejaa kila kitu umeshiba, hata haviendani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Ufunuo 3:8. Kuna mambo yametajwa hapa. Kwenye kanuni lazima uwe na uwezo, nguvu, Ndani yako. Lazima uzingatie neno la Mungu. Lazima uwe na ushuhuda mzuri. Lazima uwe na imani. Hizo ni kanuni za milango kufunguka. Hebu soma Ufunuo 3:8.
Nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Nayajua matendo yako, nimekupa mlango uliofunguliwa. Yaani kabla ya kufungua milango amekagua matendo ya huyu mtu. Nayajua matendo yako, alafu ndio nakupa milango iliyofunguliwa.
ambao hapana awezaye kuufunga.
Wala hakuna atakayeufunga. Mungu akifungua mlango hakuna wa kufunga, kwa sababu yeye ameufungua.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
Una sababu zingine, kwa kuwa nimeangalia matendo yako ni jambo lingine, lakini kwa kuwa una nguvu kidogo,
nawe umelitunza neno langu,
nawe umelitunza neno langu, kutunza neno langu,
wala hukulikana jina langu.
wala hukulikana jina langu. Sasa hayo yote ni sehemu ya kanuni ya Mungu kufungua milango. Na yajua matendo yako, nimekupa mlango uliofunguliwa, wala hakuna wa kufunga, kwa sababu nimeona ndani yako una nguvu kidogo. Una nguvu. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Efeso 3:20, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo au tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Gideon anaambia ondoka kwa uwezo huo ulio nao. Nguvu iliyoko ndani inaweza ikawa ni nguvu ya imani, inaweza ikawa ni nguvu. Ukiwa na imani hata chembe ya haradali, anasema unaweza kuamuru mlima ng'oka ukapande. Nimeona una nguvu kidogo, una imani, una imani ndani yako. Milango kufunguliwa, kanuni nyingine lazima imani. Maana Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Bwana. Kwa hiyo ili umpendeze Bwana lazima imani wewe. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, maana yasiyoonekana ni wazi ya mambo yasiyo. Lakini una imani, unataka milango ifunguke mbele yako, hata imani huna, ngumu sana. Unajua kuhamisha mlima, kuna nguvu mbili zinahamisha mlima kwenye Biblia. Anasema hivi, mkiwa na imani hata chembe, mtawaamuru mlima ng'oka ukapande. Imani inang'oa milima, sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali kwa Roho ya asema Bwana. Nani mlima unayesimama mbele ya Zerubabeli utafanya tambalale? Mwingine anayeng'oa milima, Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu akisha kuwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ule mlima unaweza ukafanyika kuwa geti, unaweza ukawa kizuizi, ule mto unaweza ukawa kikwazo cha kuzuia kuvuka ng'ambo ya pili. Lakini ukiwa na imani, ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, una uwezo wa kufungua kwa sababu una nguvu ndani yako. Lakini jambo la pili analolisema, kwa sababu una neno ndani, umelitunza neno. Kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa, ombeni lolote nitafanya. 15 Yohana mstari ule wa 7. Hakuna kitu Mungu anaangalia, neno la Mungu liko ndani. Kuweko neno la Mungu ndani maana yake ni nini? Kulitunza neno, kulizingatia neno, kulifata neno, kulitii neno, kulifanyia kazi neno. Hapo ndipo una neno langu umelitunza. Biblia inasema hivi, itakuwa mkisha kusikia, kutunza, kufanya kwa bidii haya niwaagizayo leo, baraka zitawafuata. Kwa lugha nyingine, ukishatunza kufanya akuagizayo, milango itafunguka, alafu baraka zitakuja. Hiyo ni kanuni. Lakini unaposema umelikiri jina langu, kukiri jina la Bwana kuna maana nyingi pale. Biblia inasema kila anayelitaja jina langu aache uovu. Kila anayelitaja jina la Bwana, msingi wa Bwana umesimama imara. Kila atajaye jina la Bwana aache uovu. Kila anayetaja jina la Bwana aache uovu.
Saundi. Kila anayetaja jina la Bwana aache uovu. Naomba niongezee sauti. Kila anayetaja jina la Bwana aache uovu. Kwa nini? Huwezi ukasema eti unalikiri jina la Bwana lakini unafanya uovu. Anayekiri jina la Bwana aliyeacha uovu ndiye anakiri jina la Bwana. Huwezi ukasema ukamwita Yesu Bwana Bwana wakati hauyafanyi anayokuagiza. Unamwitaje Bwana, bosi, bwana mkubwa, master, halafu wewe unafanya mengine ya master mwingine? Kulikiri jina la Bwana ni kufanya yale ambayo ukiri uchache wa Mungu kwa matendo yako. Ukiri jina la Kristo Yesu Kristo aonekane wewe ukiwa unafanya vitu unafanya, kielelezo cha kutambulisha Yesu yuko ndani, unavyoenenda, unavyotenda. Lakini kukiri jina la Bwana ni swala la imani. Atakayekiri kwa kinywa na kuamini moyoni ataokoka. Maana yake unapolikiri jina la Bwana, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Maana yake unapolitaja uwe unauelewa mpana, unafahamu na unaliishi na unatembea katika jinsi ambavyo linaelekeza. Sio tu kusema Bwana Bwana, lakini wewe wakikupima huyo hata sio Bwana wako. Maana unaposema Bwana, maana yake unakiri wewe ni mtumwa wake. Akikuagiza kitu utatekeleza bila kuanza kujiuliza, utasitisha vya kwako, umeitwa na Bwana wako. Leo ni Jumapili, umeitwa na Bwana wako kwenda kuabudu, utasitisha shughuli zingine. Lakini mtu anarahisisha, anaenda kazini. Unalikiri jina la Bwana, kuna milango haitafunguka. Mtiini Mungu. Unapomtii Bwana, wewe unahesabika ni mtumwa wake na unahesabika ni mtu unayekiri jina la Kristo. Kama haumtii Bwana, sauti anayokuelekeza wewe haujaliweka neno la Mungu moyoni mwako. Ndio maana Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno nisikutende dhambi. Sasa wewe unatenda dhambi, umelitunza neno la Bwana. Huku unataka milango ifunguke, lakini moyoni mwako umejaa madhambi, moyoni mwako hakuna neno, moyoni mwako umejaa kisasi, moyoni mwako umejaa chuki, moyoni mwako umejaa mawazo machafu, moyoni mwako umetunza siri mbaya ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kanuni za namna milango kufunguliwa. Lakini baada ya kanuni tuangalie funguo. Funguo sahihi. Ni kweli tumepewa funguo. Damu ya Yesu ni funguo, jina la Yesu ni funguo, Roho Mtakatifu ni funguo, imani ni funguo. Lakini hebu tujifunze kwa habari ya Yesu. Nimesema Yesu ni msingi wa funguo zote. Yesu ni msingi wa kanuni zote. Sasa Yesu ndiyo mlango, Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Yesu yeye ndiyo njia. Mahali ambapo pamekosekana njia, wewe pitia Yesu. Mahali ambapo mlango umefungwa, wewe ingia pale kupitia Yesu. Maana Yesu hawezi kufungua mlango, maana yeye ni mlango tayari. Yaani umefanya kila uwezalo, hakuna mlango. Yesu ni mlango. Umepambana, hakuna njia. Yesu ni njia. Mpaka uwe naye sawa sawa, ndio mnaenda pamoja naye. Kwamba nitapitaje pale, nitavukaje pale? Yesu ni njia, pitia Yesu. Yesu ni mlango, pitia Yesu, utafika pale. Naona giza limetanda sana, nitavukaje hapa? Yesu ni mwanga, pitia Yesu. Mbona kuna mambo yamejificha sana, siwezi kuyaona. Nuru na giza, giza halikuiweza nuru. Nuru iko juu, ina uwezo wa kupenya hata kwenye giza. Yesu ukimfanya kuwa ndio ufunguo, pale palipofungwa kwa giza, fungulia nuru ambaye ni Yesu. Palipofungwa kwa nguvu za giza, Yesu yeye ni nguvu zote, ana uwezo wote. Haleluya! Yesu ni mlango. Yohana 7 mstari wa Yohana 10 mstari wa 7 na wa 9. Yohana 10:7-9. Yohana, Injili ya Yohana. Yohana 10. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Mstari wa 9. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Ataingia na kutoka salama, Lakini bado pia atapata malisho, hataishiwa, hatapungukiwa. Lakini kwenye Yohana sura ya 14 ule mstari wa 6, yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Mstari ule wa 6, ile Yohana 14, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tayari tunaanza kuona mlango ni njia, mlango ni kipitishi, mlango kufunguliwa. Inawezekana mlango ukawa wazi mbele yako, lakini ukijua ufunguo unaweza kufungulia, hata kama umefungaje, lakini Yesu yeye ni ufunguo unaweza kufungua kila mahali, lakini ukiwa umezingatia kanuni, ufunguo sahihi unafanya kazi. Usipozingatia kanuni, ufunguo unaweza ukakwama. Yesu akapita popote ukiwa pamoja naye, kwa hiyo utajikuta unavuka pamoja naye popote. Kwa mfano wa mazingira yaliyowahi kuonekana kuwa kikwazo ama yalifanyika kuwa geti, bahari au maji au mito ilifanyika kuwa geti la kuzuia watu kwenda ng'ambo ya pili. Lakini kwa sababu Yesu ni ufunguo, yeye ni maji yaliyo hai, yeye alitembea hata juu ya maji. Kwa hiyo maji, katika hayo maji ambayo amewekwa kama mto wa kuzuia watu kuvuka, yeye ni zaidi ya hayo maji. Kwa hiyo, kwa kuwa yeye ni maji, ni njia, akatengeneza njia katikati ya maji. Na hata walipowapitisha wakina watu wa Israeli wanakutana bahari, aliweka njia yeye. Yeye ndiyo mti wa uzima ambao pia mtu aliutupia mahali ukafanya shoka kuelea. Maana yake Yesu ni mti wa uzima uliolindwa kwenye bustani. Kwa hiyo hata hiyo fimbo inaonyesha kwamba bado ni Yesu akielekezwa kwenye bahari, njia inapatikana. Ukimwelekeza Yesu mahali kwamba sasa Yesu naomba fungua njia, utashangaa kumbe umemwelekeza, umenyosha fimbo kuelekea pale. Watu wanaimba hapo nyuma kidogo, Yesu ni fimbo tembelea, Yesu ni fimbo tembelea, Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo tembelea, Yesu ni fimbo tembelea, Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo tembelea, Yesu ni fimbo tembe. Kama Yesu ni fimbo, mimi na hakika Musa alikuwa amebeba Yesu mkononi mwake, na ndiye aliyeweka njia pasipo na njia. Haleluya, Bwana asifiwe. Hata kama kungekuwa na mawe yamerundikwa, yamewekwa, yakajengelewa ni ukuta la ngome ikawekwa ya mawe ndiyo geti, hawakukumbuka tu kwamba Yesu ndiyo jiwe kuu la pembeni. Tunaweka jiwe kuzuia Yesu. Hawakujua kama Yesu ni jiwe kuu la nini, kwamba ana uwezo, mawe yote ni madogo madogo, yeye ndio jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo hata ukiweka jiwe kama kizuizi cha kuzuia, utashangaa tu linayeyuka, maana yeye ndiyo njia. Kwa hiyo hakuna kifungo kitakachozuia yeye kufungua, hakuna kufuri ambalo yeye atashindwa kufungua. Mtu mmoja anasema hivi, chochote alichowahi kuharibu shetani, hakuna hata kimoja ambacho kinakoswa repair kwa Bwana. Yaani hakuna jambo lolote ambalo adui aliwahi kuharibu eti limekosa maintenance kwa Bwana, kwamba sasa hivi limekosa matengenezo, kuna repair zimekosekana kabisa. Hata kama angeharibu vipi, hata kama angefunga vipi, hakuna kifungo kinaweza kumzuia Yesu kufungua.
Amen.
Ukijua hivyo, unajua kumbe ufunguo sahihi ni Yesu. Unaishije na Yesu? Hata kama watawasha moto kama ndio zuio la wewe kuwa hai, ni kwa sababu tu wamesahau kuwa Yesu ni moto ulao. Utakula ule moto alafu utawaona watu wanaendelea kusurvive kama kina Shadrach, kwamba sasa tunawafungia kwenye moto hawatoki. Shangaa tu wanatoka wanadunda, Hata harufu ya moto kwenye nywele zao hata unywele haupungua, hata nguo zao ziko sawa sawa. Kumbe Yesu ni moto ulao. Huyu anafaa kuwa ufunguo wa kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ungemweka polini, yeye ni simba wa kabila la Yuda. Kila mahali utakapomweka yeye ataonekana ana uwezo wa kushinda vikwazo na upinzani wa kila namna, hata kama lingekuwa ni beli ya namna gani. Tuone mifano ya watu watatu tu ambao walifunguliwa milango. Mfano wa kwanza sitasemea mno. Mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Milango ya baraka ilifunguliwa mbele yake. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza na ile Mwanzo 22 utaona jinsi mlango kwake unafunguliwa, mambo yaliyoonekana kwake aliyoyafanya. Jambo muhimu ni kutii sauti aliyopewa na Bwana. Jambo lingine ni kumtolea Bwana dhabihu. Jambo lingine hapo tayari tunagundua alikuwa na imani na yale aliyoambiwa, maana kutekeleza maelekezo ni matokeo ya kuamini kwake. Kama hujaamini huwezi kutekeleza. Kwa hiyo ana maelekezo, toka wewe katika jamaa zako uende, naye akatoka. Anaambiwa huko ndiko nitakako kubariki. Maana yake kuna milango ya baraka ilifunguka kwa Ibrahimu baada ya yeye kutii sauti, baada ya yeye kutii sauti ya maelekezo, na akatoa alichoambiwa kutoa, akajitenga kama alivyoagizwa, akatoa kama alivyoelekezwa. Lakini pia alikuwa ni shujaa, mtu wa imani sana, anaamini. Kwa imani Ibrahimu alipokea, kwa sababu alipoahidiwa kuongezwa aliamini. Kwa imani Sara, hata kama uwezo wa kuzaa ulikuwa umeisha, alipoamini milango ikafunguka. Anasubiriwa muhusika mwenyewe milango ifunguke, lakini Bwana anakujaribu kwanza mwenyewe. Kama utaamini, Mungu anaweka njia. Sasa unaweza ukafikiri kwamba Mungu anaweza kupalamia tu kufungua mlango bila wewe kwenda kwenye kanuni, kwenye mfumo. Milango itafunguka, lakini utakapokubali kwenye mfumo. Ibrahimu ni baba wa imani. Huyo alikuwa ni mvumilivu, huyo alikuwa yuko na utayari juu ya mambo ya Mungu. Kitabu cha Ibrania sura ile ya 6, sura ya 9. Ibrania sura ile ya 9. Mungu sio dhalimu. Sio dhalimu hata isahau. Sura ya 6 ule mstari wa 11 na kuendelea mpaka 15. Tasoma. Basi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa uaminifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithiwa ahadi kwa imani na uvumilivu. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake, sema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata hiyo ahadi. Kwa imani na uvumilivu akaipata imani. Tunaona mtu huyu ni mvumilivu, tunaona mtu alikuwa na imani, lakini anaposema muidhihirishe bidii ile ile na uaminifu, msio walegevu, mkawa wafuasi, mkaweze kuwahudumia hao wafuasi. Ina maana kuna keshi ya ukarimu aliyofanya Ibrahim, utoaji aliyofanya Ibrahim, utii wa Ibrahim, lakini pia juhudi na imani yake vilileta ahadi. Kuna ahadi ya milango kufunguliwa kwako ya baraka, lakini baba wa imani Ibrahim tunalo somo kwake la kujifunza milango ilifungukaje. Alipoambiwa toka katika jamaa zako uende, akatii akaondoka. Alipoambiwa mtoe Isaka akatoa. Lakini alikuwa na ukarimu wake binafsi. Alivyowaona malaika kwake akamwambia mke wake, wachinjie watu hao. Alikuwa ni mtu anakwenda na anatunza usemi, neno la Bwana. Tumeona kwenye Ufunuo 3:8, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako wala hakuna wa kufunga, maana umelitunza neno langu.
Umesikiliza sauti yangu na kuifanyia kazi, unazingatia maelekezo yangu. Anatekeleza, milango inafunguliwa kwake. Huyu ni mtu wa kwanza kujifunza kwake. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Daniel. Daniel, mlango wa majibu unafunguliwa. Mlango wa majibu. Ibrahimu ni mlango wa baraka, mlango wa majibu Daniel. Daniel mlango wa majibu unafunguliwa. Daniel 10 mstari wa 11 hadi 13. Mlango wa majibu unafunguliwa. Hapana shaka historia hiyo unaifahamu ya Danieli alipokuwa anaomba, maombi yake yakazuiliwa. Sio kwamba alizuiliwa maombi, maombi yalikuwa yameshafika, majibu yalizuiwa. Maombi ya Danieli yalizuiwa, majibu ya Danieli yalizuiwa. Maana kama ni maombi yalikuwa yameshafika mbele za Bwana na safari ya majibu ikaanza kuja. Kilichozuiwa ni majibu ya Danieli, ila maombi yanafahamika. Mungu anajua kila kitu. Umeshaomba, maombi yameshafika. Unachohangaika nacho wewe, milango ya majibu imefungwa. Kuna watu wamezuia majibu. Inawezekana kuna makomeo yamewekwa, kuna makufuri, kuna mageti, kuna vizuizi. Maombi yake yakawa yamekwamishwa. Danieli sura ile ya 10 mstari wa 11 hadi 13. Biblia inazungumza hivi. Akaniambia, ee Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu wa kunyenyekea mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo malaika Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Milango ilikuwa imefungwa ya majibu, ila majibu yameshatoka. Kuna shida hapo katikati, hayawezi kufikia, maana kuna milango imefungwa. Sasa yeye huyo alitumia nini? Ni vita na mapambano yalifanyika. Aliinuliwa mtu kwa ajili yake ili milango ifunguke. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwenye mlango kufunguka, kuna watu wanaweza wakatoa wajumbe wa Bwana. Bwana anaweza akainua mtu, akainua mjumbe, akasimamisha malaika wake. Malaika ni mjumbe kwa ajili ya milango yako kuwa wazi, kwa ajili ya majibu yako kukufikia. Hapa tunajifunza kwa habari ya mlango wa majibu kufunguka. Wakati mwingine ni vita. Nimekwambia mazingira ya milango kufunguka, kwa sababu ya mlango unakuta kuna upinzani. Kuna wengine milango ilifunguliwa akakosekana mtu. Ili kukamilisha majibu yamfikie muhusika, inawezekana kuna vita, wameweka beria, wamezuia, kwa unajikuta kuna vita inahitajika. Tunaona Daniel, yeye aliendelea tu na maombi, alikuwa mvumilivu wa kuendelea kubaki kwenye maombi, lakini pia alikuwa anaendelea kuomba mpaka aone matokeo. Alikuwa na bidii ya kuomba, juhudi, akawa na kanuni moja ya kuendelea tu, sitashuka mpaka nimetoka na majibu. Aling'ang'ana, alikuwa na kung'ang'ana ili apate matokeo. Juhudi ikafanya mlango kufunguka. Bidii. Yakobo anaonyesha bidii na kutoa gharama na uvumilivu mkubwa sana mpaka milango inafunguka, anabarikiwa milango ya Bwana. Lakini hapa tunaona Danieli alifanya maombi, Mungu akainua watu kuondoa kikwazo. Ukiendelea na maombi, Mungu atasimamisha wapambanaji. Anaweza akasimamisha malaika wake kupigana na wanaozuia majibu yako. Ana uwezo wa kuinua askari wa kwake kupigana. Mungu ana uwezo wa kupigana na wanaopigana na wewe. Ana uwezo wa kuwa adui wa maadui zako. Anaweza kuwa mtesi wa watesi wako. Lakini kwako unachopaswa kufanya, kumsikiliza, kutunza agizo na neno lake. Ndio maana Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka 23. Mbele yenu nimeweka malaika, jitunzeni mbele yake, msije mkamtia kasirani. Maana kama hamtamsikiliza hatawasamehe, maana nimeliweka jina langu ndani yake. Msikilizeni yeye.
Ndipo mtakapokuwa mmemsikiliza, atakuwa adui wa maadui zenu, atakuwa mtesi wa watesi wenu. Kwa hiyo milango inaweza ikafunguka kwa wewe unapokuwa mtii, mwelekevu juu ya yale anayokuelekeza na kukuagiza Bwana, lakini unapokuwa na juhudi, unapokuwa mvumilivu, unatembea kwenye kanuni, lakini Yesu ndiyo ufunguo. Pamoja na kutembea kwenye kanuni, Yesu unaishi naye vipi? Yesu yumo ndani yako, unatembea katika neno la Bwana, una nguvu ndani yako, unayo imani. Mfano wa tatu unahusika na mlango wa hatua mpya kufunguliwa, yaani mlango wa kufunguliwa kuvuka kwenda ng'ambo. Ni kwa habari ya wana wa Israeli, mlango wa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Wana wa Israeli walitoka Misri kwa kanuni ya Mungu ya kusimama imara, ya kutokuteteleka, ya kuwa na imani kubwa, lakini pia ya kupambana vita. Mungu aliingilia kati wao walipoendelea kuwa watii. Kutoka 7 mstari wa kwanza hadi wa 5, Kutoka 11 mstari wa kwanza hadi wa 3, Kutoka 12:12, Kutoka 14:13 mpaka 16. Kutoka ni kitabu cha kutoka, kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Maana ya kitabu cha Kutoka ni kutoka tu bwana. Sasa unatokaje? Hali kama milango bado imefungwa huwezi kutoka. Utatoka kwa sababu milango imefunguliwa. Kwa hiyo ili watoke hawa watu wavuke kutoka Misri kwenda Kanaani, hata kutoka tu mikononi mwa adui, na anawafungulia geti la kutoka Misri ni Mungu. Kitabu cha Kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sehemu ya maneno hayo inasema kwamba nitakufanya kuwa Mungu mbele ya Farao, lakini kwa ishara na ajabu Farao hatawaacha. Nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu, lakini ishara na ajabu hazitawafanya nyinyi muondoke, hazitafungua mlango wa kutoka. Lakini kitakachofungua mlango wa kutoka, hukumu zilizo kuu. Hizo hukumu zilizo kuu ni pigo la mwisho. Inawezekana unapambana kweli, unaona maadui wanadhurika, unaona kweli kuna vitu unafikiri kwamba wataachia mlango. Wamepigwa na nzige, wamepigwa na mvua ya mawe, sijui kumetokea kimbunga, kumetokea uharibifu, kumetokea chula, sijui, lakini hawafungui ng'o. Unasubiri watafungua, kila kitu kiko pale pale na adhabu zinaongezeka kwa ishara nyingi na ajabu nyingi. Kwenye ule mstari wa pili, wa tatu, wa nne utaona jinsi ambavyo imejieleza. Nitamfanya kuwa na moyo mgumu Farao, lakini nitazifanya ishara zangu kuwa nyingi, japo kwa ishara na ajabu hata waachia muondoke. Lakini kwa hukumu iliyo kuu. Hukumu iliyo kuu ni ya ipi? Ni ya namna gani? Mapigo haya mengine ni kwa ajili ya ishara za Bwana, mapigo haya mengine kwa ajili ya ajabu za Bwana. Lakini kuna pigo moja, sio ishara wala sio ajabu, ni hukumu iliyo kuu. Sura ya 11 ndio anasema bado pigo moja, nitakapoliachilia milango itafunguka. Kuna milango mingine ya kufungulia Fatuma, jiwe kubwa unaponda mlango unatoka na mlango. Pigo la mwisho linakuja kuachiliwa. Pigo la mwisho linaachiliwa kwenye sura ya 12 mstari wa 12. Anasema, nami nitapita, nitahukumu wazaliwa wa kwanza wa Misri, nitahukumu miungu ya Misri. Pigo la mwisho ni kuangamiza madhabahu yenyewe, wahudumu wa madhabahu na miungu ya madhabahu hiyo. Iko miungu ambayo imekuwa kizuizi, imekuwa kifungo, ishara zinatendeka, lakini ile miungu bado inagangamara. Bado wale wanaosimamia na kutolea dhabihu ile madhabahu wanasema hapana, hatujawahi kushindwa, tutang'ang'ana. Lakini pigo la mwisho lilipoachiliwa, ikapigwa miungu ya Misri na akapigwa msimamizi, mzaliwa wa kwanza ni kuhani au mhudumu wa madhabahu, ni lango, akapigwa. Mzaliwa wa kwanza ni lango. Ilipopigwa mlango, njia ikafunguka. Bwana asifiwe.
Inawezekana wewe unapiga ukuta, unaponda mawe kwenye paa, unatishia, maana unapiga, wanasikia saundi kweli, wanapiga bati. Jamani, lakini si tuwaachie watu, hatuwezi kuachia. Umeona kabisa wamepiga mpaka wamepiga ukuta umetikisika. Wewe. Lakini pigo la mwisho linapiga mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni lango. Umepigwa mlango ukafunguka. Kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni lango. Usipogusa mlango, nataka vitu vipitishwe viondoke, wakati mlango haujaugusa bado hujataka kutoka. Shambulia usimamizi, piga lango, piga wahudumu wa madhabahu, piga wanaosimama langoni, piga vichwa vya nguzo. Yesu alipotaka kuzuia mapigo alipaka kwenye mimo ya milango, aliwaambia waweke damu kwenye mimo ya milango, ishara ya mwanakondoo kwamba hapa kuna usalama. Hakuna pigo liliingia mahali ambapo kwenye mimo ya milango kulikuwa na damu. Sasa ukitaka kuchokoza vilivyoko ndani, fanya vitu kwenye mlango. Ina maana ile damu ya Yesu ilifunga, hakuna pigo, hakuna dhara litakaloingia. Ile damu ya Yesu inazuia mapigo. Biblia inasema hivi, hakuna adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Warumi 8 mstari wa 10. Hakuna adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, waliotakaswa dhambi zao, waliooshwa, hakuna kitakachowadhuru. Lakini mlango ukiwa hauna damu, mapigo yanaingia. Damu ya Yesu imeosha, imetakasa. Kama hujaoshwa, hujatakaswa, hujatubu, manake bado hujaoshwa, mapigo yanaingia. Mpaka tunashangaa kwamba mbona haya mapigo ni ya Misri? Haya mbona ni maradhi ya Misri? Haya ndio ni mateso ya watu wa Misri. Mbona huyu bado naye anashiriki mateso ya Misri? Damu haipo mlangoni. Haleluya! Kwa hiyo tunaona mlango wa kuvuka kwenda ng'ambo unafunguka. Wana wa Israeli baada ya kuguswa lango, walipopigwa wazaliwa wa kwanza Misri wakahukumiwa na Mungu, wakapewa ruhusa ya kuondoka. Mlango ukawa wazi. Walipoenda wakakutana na bahari. Bahari iko pale, lakini kilichowasaidia alipoanza kulia kumwomba Mungu Musa anamlilia Bwana, watu wanamlilia Bwana na wanalia tunakuangua kilio. Mwambie wanalia nini? Waambie wasiogope, jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, wasimame tu wakauone wokovu wa Bwana, wasiteteleke, wawe na imani, wasiyeyuke imani. Alafu waambie wasonge mbele, udhubutu. Najua imani lazima iwe na hatua. Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana, msiteteleke. Kweli mna imani kabisa. Haya, nataka hatua ya imani yako. Waambie waende mbele. Mbona unagoma kwenda tena wakati unasema una imani? Nataka kuona hatua ya imani sasa. Sasa unaamini ndio, anza kwenda. Lakini si maji yana kina kirefu, wewe anza kwenda. Elekeza fimbo. Kwa kuwa Yesu ameshaelekezwa ndiyo fimbo anatembelea, tutatembelea kwenye hiyo fimbo ambayo imelazwa. Ni kama kuilaza fimbo kwenye bahari. Nyosha fimbo yako, unaiweka fimbo inakuwa daraja la kupitia. Alipoiweka fimbo akanyosha fimbo, maana yake ile fimbo kwa imani nimeitandaza hapa ng'ambo ya bahari mpaka ng'ambo ya bahari, yaani kutoka bara mpaka Zanzibar. Kwa hiyo unaanza kutembea tu unashangaa huko Zanzibar. Kwa kutumia nini? Ulikuwa na mashua? Hapana. Nilitumia Yesu, maana Yesu ni njia. Umepitia njia gani? Ya ndege au umepitia njia ya maji ya bahari? Mimi nimetumia Yesu. Yesu ndiyo njia. Nimesafiri kwa njia hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata kama hamna usafiri, mwalimu alikuwa anauliza watu umewahi kupanda ndege? Inawezekana umewahi kupanda katika roho. Lini bado? Maadui wanakufuata hivi, unajiuliza hapa napitia wapi? Nitavukaje? Nashangaa tu na paa, oh, na mbawa zako huyu. Nashangaa umevuka ng'ambo ya pili. Hata kama kuna pori, nashangaa unalivuka lile pori, nenda kudondoka sasa. Umetumia njia gani? Njia ya anga. Wachawi wameigaiga njia za kiroho hizi. Zilikuwa ni njia za walokole hizi za kupaa. Sasa wao wanapaa huku wanalazimisha wanakalia kwenye ngozi za watu. Kuna kupaa, uwezo wa Roho Mtakatifu unakwenda.
Hata Yesu tamlaki mawinguni, sio tutatafuta kwamba tutafute ndege airport, manake itajaa mno. Kama sasa unahitaji kwenda mbinguni, kata tiketi pale airport. Sasa hivi ndio unatengeneza maisha yako, ndio tiketi yako, usafiri utakukuta hapo hapo ulipo. Haleluya! Tashangaa Roho Bwana anakunyanyua kumlaki Yesu mawinguni. Milango itafunguka na utasafiri kupitia Yesu. Yesu ni ufunguo na ni njia. Mchana wa leo lazima ufahamu kwamba kumbe milango inahitaji kufunguliwa ndipo watu waweze kufikia mahali. Kuna mahali unahitaji kuvuka kwa kiafya, kiuchumi, unahitajika sana kufunguliwa mbele yako. Bwana akifungua milango hakuna kufunga. Wakikufungia maadui wanajua hautapita, lakini Yesu akiwa ndio njia unafunguka. Unashangaa tu, wanashangaa huko ng'ambo ya pili, ametoka tokaje? Lazima milango ifunguliwe tu kwa namna ya jinsi ulivyo na uwezo wa kufungua ulionao. Mungu akupe funguo ufungue milango iliyofungwa. Yako mambo kwenye maisha yako hayana mlango wa kutokea. Unajaribu kuforce uvuke, lakini hakuna njia. Yesu ndiyo njia. Unajaribu kupita wapi, hakuna mlango. Kuna milango ya baraka inabidi ifunguliwe kwako. Kuna milango ya huduma ifunguliwe kwako. Kuna milango ya ustawi kiafya, milango ya amani, milango ya mafanikio katika kila nyanja. Ni Mungu ana funguo za kufungua. Hata kama kuna vitu vimefungiwa mahali vya kwako, kwa njia ya Kristo milango inafunguliwa. Haleluya! Tamani Bwana akupe milango iliyofunguliwa mbele yako. Lakini kuna maeneo matatu muhimu ambayo tutagusa kumwambia Mungu afungue milango. Kwanza, kufunguliwa milango ya baraka. Pili, kufunguliwa milango ya majibu. Tatu, kufunguliwa milango ya kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Kufunguliwa milango ya safari yako iende, kufunguliwa mlango wa hatua mpya. Hata kama kulikuwa na namna ya kale, sasa Mungu afungulie mlango wa hatua nyingine mpya. Yaani hatua mpya ni kuvuka kwenda hatua moja kwenda nyingine, ng'ambo nyingine, kutoka ng'ambo kwenda ng'ambo. Unahitaji Bwana akufungulie mlango wa baraka, unahitaji Bwana akufungulie mlango wa majibu. Sio kwamba hujajibiwa, nimeomba mno, ndiyo maombi yameshafika, lakini kuna mlango wa majibu umezuiwa. Kuna mahali unalazimika kupambana na waliosimama mlangoni ili kuzuia wewe kupita. Unashambulia, inategemea tu na aina ya milango iliyoko mbele yako, lakini kanuni itaendana. Kuna mahali utalazimika kupigana vita, kama vile Danieli. Sasa malaika aliyeinuka alipigana vita. Hata Yesu Bwana alipokuwa anawatoa wana wa Israeli ni mtindo wa mapigo, maana yake ni vita. Hata alipoambia kwa habari ya kuvusha, nitawapigania mnaowaona hamtaona tena, maana mimi nitapigana nao wanaopigana na ninyi. Kwa hiyo tunahitaji kufunguliwa milango, na milango ikifunguka kwenye ulimwengu wa roho, matokeo utaanza kuyaona kwenye ulimwengu wa mwili. Leo unaomba uvuke, leo uko mahali, lakini ujue milango ikifunguka kila kitu kinakaa sawa. Watu wanaweza kusema huyu bwana amechelewa, sijui milango ikifunguka, oh, utaona mambo yote yanakuwa wazi. Bwana afungue milango ufikie kwenye ndoto zako. Bwana afungue milango ufikie baraka zako. Una maono lakini milango imefungwa, hayawezi kutimia. Unatamani, unahitaji kwamba Mungu mwaka huu usinipite katika hili, lakini milango kama imefungwa huwezi kufika. Lakini kama milango itafunguliwa leo, utaanza kuziona hatua, utaanza kuziona dalili, utaanza kuziona hatua kwenye ulimwengu wa roho zikifunguka. Milango yako iwe wazi. Isaya 61 mstari wa 10. Milango yako iwe wazi ya baraka usiku na mchana, ili matajiri, ili watu wa mataifa walete utajiri. Nikisema milango ya baraka ni eneo la uchumi na vitu vingine vingi, maana baraka ya Mungu ni nguvu ya kutembelea kwenye maisha yetu. Nikisema milango ya majibu ifunguke, yako mengi ambayo unamhitaji Bwana akufungulie mlango. Yako majibu unayahitaji yafike. Yako mambo umemwambia Mungu akupe, lakini majibu hayajatokeza. Milango ya majibu ifunguliwe. Lakini kuna milango ya kupiga, milango ya kupiga hatua mpya, yaani milango ya kuvuka kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Ikifunguliwa ndio unaanza kuona, aise, hapa nimekaa muda mrefu, kumbe kuna barrier, kumbe kuna geti la muda mrefu, kumbe kuna kizuizi, kumbe kuna kikwazo. Lakini Bwana akifungua mlango wa kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, utashangaa njia imepatikana. Watakuuliza majibu ya njia imetokeaje. Kumbe Yesu akishafungua njia, ndiyo hatua mpya inatokea. Leo hatua ni ile ile. Leo hakuna jambo jipya, hakuna kitu kipya. Unaona uko pale pale na struggle pale pale, hauoni badiliko kwa sababu kuna mahali umefungiwa. Milango leo ifunguke, wakuone ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wamefunga mashariki, Bwana afungue kulia, afungue kushoto, afungue magharibi, upite hata magharibi. Hata kama ametinga kote kote, ana uwezo wa kufungua popote, hata kwenye paa anafungua tu. Bwana asifiwe sana. Kama watakufungia mashariki, ataweka mashariki, magharibi. Wakikufungia kusini, kaskazini yeye anaweza kuweka njia. Hakuna mahali atafungiwa Yesu asitoke. Kama watafunga na makomeo, anaweza kujitengenezea mlango wake. Haleluya! Unajua Yesu yeye ni zaidi ya wachawi. Wachawi wanakujaga ndani mwako, umefunga na makomeo, umeweka na kufuli, wanaingiaga, si ndio? Wanakukaba umelala, hata leo hujalala vizuri. Yesu ni zaidi, ni mchawi wa wachawi. Kama kuna himaya au kuna wafalme wa giza au kuna wakuu na watawala wamekufungia, yeye ni mfalme wa wafalme, atatoa amri, milango itakuwa wazi. Haleluya! Kwamba nimekosa kabisa njia ya kupita, pita njia ya Yesu. Yesu ndiyo njia. Umekosa kabisa pa kupita, Yesu mlango, pita na Yesu. Haleluya! Kama amekufungia mahali popote, Yesu abaki kuwa mlango. Wakuone huko ng'ambo ya pili kwamba amevukaje ng'ambo ya pili. Yesu alitembea juu ya maji, hakuna bahari itamzuia kuvuka. Hata kama angeweka kikwazo cha namna gani, yeye ana uwezo wa kuachilia tetemeko, milango ikafunguka yenyewe. Hata ana uwezo wa kukutoa kimya kimya, akaacha makufuri yao yamening'inia, kwa sababu yeye ni mwanzo na mwisho. Anastahili kuifungua mihuri, maana alichinjwa akamnunulia Mungu watu kwa thamani ya uhai wake. Yeye ndiye anaweza kufungua hiyo mihuri, ana uwezo wa kufungua vitasa vyote, ana uwezo wa kuondoa vikwazo vyote, lakini wewe ukimwamini. Naomba tusimame. Katika ulimwengu wa roho umesikika. Mbona tatizo liko pale pale wakati nimeomba, nimejibidisha? Inawezekana milango haijafunguliwa vizuri. Milango ikifunguka, jambo linakuja tu. Wanajiuliza, nimewezekanaje? Mbona hii kwa saba alivyoinuliwa ndivyo ambavyo sumu ya maumivu inaondoka. Mlango wa kutokea matatizo kwenye maisha yake ni Yesu. Mlango wa kutokea shida na tabu ni Yesu. Mlango wa kupitia kuvuka kwenda ng'ambo ya pili ni Yesu. Bwana, liko jambo umelingoja kwa Bwana, mwambie Bwana afungue milango. Inawezekana Danieli amengoja majibu ya maombi yake tangu siku ya kwanza, lakini anakuja siku ya 21 kwa sababu kuna mlango ulikuwa umezuilia majibu. Bwana akapeleka malaika wake, Prince Master akaingia akapigana na wale wakuu wa anga, wakuu wa giza, ili majibu yaweze kufika kwa mhusika.